Bwana, nikiwaambia Bwana Abu Gereji ni mtu hatari sana kwenye utengenezaji wa magari, kuyanyosha yale ambayo yamekatika mapampa au kubadilisha rangi au kutengeneza gari lionekane katika muonekano mpya kabisa, huwa ninamaanisha. Tazameni magari hayo ambayo Bwana Abu Gereji ameyafanyia maujuzi. Yani kimsingi ni kwamba huyu jamaa katika eneo la utengenezaji wa magari, huyu jamaa ni next level. Anapatikana Dar es Salaam, Sayansi Kijitonyama. Ndugu zangu, nafahamu sasa hivi wengi mnatamani kuonekana na mionekano mipya ya magari yenu baada ya kuwa mmekwepo kwenye mfungo. Sasa namba ya kumpigia simu Bwana Abu Garage ni 0717 764 450. Anapatikana Dar es Salaam, Sayansi Kijitonyama pale. Pigie simu sasa hivi ili akutengenezee gari lako. Sasa huyu huyu ndiye ambaye anaiwezesha Yuhoma TV kukuletea hizi ripoti ambazo ni ripoti zinazotoka Mashariki ya Kati. Kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu cha Iran IRGC Jumamosi ya tarehe 21 kimetangaza kutekeleza wimbi la 70 la operesheni yake ya kulipiza kisasi inayofahamika kama True Promise 4, kikisema kuwa awamu hii ya hivi karibuni imelenga zaidi ya maeneo 55 yanayokaliwa na Marekani na utawala wa Israel katika ukanda mzima. Katika taarifa ambayo imetolewa, IRGC imesema kwamba dakika za mwanzo za awamu hiyo ziliambatana na milipuko mikubwa, milipuko ya moto na minara ya moshi katika maeneo ambayo yamelengwa. Kwa mujibu wa taarifa, vituo vitano vya kijeshi vya Marekani vililengwa katika operesheni hiyo ambavyo ni Al Hajr nchini Saudi Arabia, Al Dhafra katika Falme za Kiarabu, Ali Al Salem nchini Kuwait, Erbil katika eneo la Kurdistan ya Iraq na makao makuu ya kikosi cha tano cha jeshi la wanamaji wa Marekani nchini Bahrain. Kikosi hicho kimesema mashambulizi hayo yalifanywa kwa kutumia mifumo ya makombora ya Kiam pamoja na Imad na droni za kushambulia, wakisema kwamba hatua hiyo ni kulipiza kisasi, ni sehemu ya mkakati mpana wa uchakazaji wa maeneo hayo ya Marekani pamoja na Israel. Taarifa imeongeza kuwa operesheni za kikosi cha anga na anga za juu cha IRGC pia kililenga maeneo ya kimkakati katika bandari ya Haifa na mji wa Tel Aviv. Miongoni mwa maeneo yaliyotajwa ni Hadera, Kiryat Ono, Savion pamoja na Ben Ami. Wamesema mfumo wa makombora Khorramshahr 4 na Kadri wenye vichwa vingi vya milipuko ilitumika na kusababisha athari ambazo zimezidi makadirio ya adui, hali ambayo imechangia kuzorota kwa mazingira katika ukanda huo. IRGC nasema hivi, ni muhimu katika hatua hii ya vita kukumbushana tena kwamba IRGC katika mkakati wake wa kushambulia italenga chanzo cha uchokozi wowote dhidi ya ardhi na mamlaka ya kitaifa ya Jamhuri ya Kiislamu kwa mashambulizi makali zaidi ya yale ya awali. Wakati huo jeshi la ulinzi la Israel limedai kuwa limemuua Ismail Ahmed, mkuu wa kitengo cha ujasusi wa kikosi cha Basij, pamoja na makamanda wengine waandamizi kadhaa katika shambulio ambalo lililenga uongozi wa juu wa kikosi hicho katika mji mkuu wa Iran, Teheran. IDF inasema Ahmad alikuwa na jukumu muhimu katika kupanga na kutekeleza mashambulizi yaliyofanywa na vikosi vya Basij. Aidha, wanasema kuwa alikuwa na wajibu wa kusimamia utaratibu wa umma na maadili ya utawala kwa niaba ya IRGC pamoja na kuongoza operation kubwa za ukandamizaji wakati wa maandamano ya hivi karibuni ya ndani nchini Iran. IDF pia imedai kumuua Mehmed Rastam Shammastan, kamanda mkuu wa katika wizara ya ujasusi ya Iran. Kwa mujibu wa IDF, Shammastan alikuwa mhusika mkuu katika kuendeleza shughuli na mashambulizi dhidi ya raia wa Israel na Wayahudi duniani kote. IDF imedai kuwa wizara ya ujasusi ya Iran ndiyo chombo kikuu cha ujasusi cha utawala huo na mojawapo ni mihimili yake ya ukandamizaji na ugaidi. Yani hiki ndicho ambacho kinazungumzwa na Waisraeli. Sasa baada ya Israeli kutangaza kwamba wamewaua watu hao, tutasubiri tuone, je, mashambulizi yatapungua ya Iran kwa sababu wamewaua watu ambao wanasema ndio waliokuwa wanapanga mission, wanaongoza hizo mission. Tusubiri tuone, lakini hizi ndio ripoti ambazo mnasikia huyo Iran anazifanya katika maeneo mbalimbali. Lakini pia ukiachilia mbali eneo hilo, Iran imerusha makombora mawili kuelekea kisiwa cha Diego Garcia. Yani hii ndiyo taarifa nyingine ngumu na mbaya sana. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Iran Ilirusha makombora mawili ya masafa ya kati kuelekea kambi ya kijeshi ya pamoja ya Marekani na Uingereza iliyopo Diego Garcia katika visiwa vya Chagos huko, huku rais wa Marekani Trump akisema Washington ipo karibu sana kusitisha operesheni zake za kijeshi dhidi ya Teheran. Kwa mujibu wa taarifa, kombora moja lilishindwa likiwa angani, huku meli ya kivita Marekani ikirusha kombora la kuzuia aina ya SM-3 dhidi ya kombora la pili. Hata hivyo, haijabainika iwapo jaribio hilo la kuzuia lilifanikiwa. Ripoti bado haijabainisha ni lini makombora hayo yalirushwa na Iran. Kombora la SM-3 huwa linatumiwa na jeshi la wanamaji la Marekani kuharibu makombora ya masafa mafupi hadi ya kati na likitegemea nguvu ya mgongano badala ya kichwa cha mlipuko. Kifaa chake cha kill vehicle huwa kinalenga shabaha, nguvu ambayo inafanana na lori la tani 10 linalosafiri kwa kasi ya maili 600 kwa saa. Mbinu hii ambayo inajulikana kama hit to kill inafananishwa na kuzuia risasi kwa kutumia risasi nyingine, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeripotiwa. Jaribio hili la shambulio ni muhimu kwa kuwa Diego Garcia iko umbali wa takriban kilomita 4,000 kutoka Iran, jambo linaloashiria kuwa uwezo wa masafa ya makombora ya Iran unaweza kuwa mkubwa zaidi kuliko ambayo yamewahi kutangazwa hadharani. Na kwa mujibu wa ripoti hiyo, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alisema mwezi uliopita kuwa nchi hiyo imeweka kikomo cha masafa ya makombora yake hadi kilomita 2,000. Kambi ya Diego Garcia ni kituo muhimu sana cha kimkakati ambacho kinaendeshwa kwa pamoja kati ya Marekani pamoja na hiyo Uingereza. Na wakati mzozo ukiwa unaendelea, wanasema Iran iko tayari kuruhusu meli za Japani kupita katika mlango wa Hormuz baada ya mazungumzo. Yani Marekani ameamua amejua ni nini Iran, ni nani wakina Iran. Wakati mzozo unaendelea, Trump anasema Washington haitafuti kusitisha mapigano. Akizungumza nje ya ikulu ya White House, anasema tunaweza kuwa na mazungumzo, lakini sitaki kusitisha mapigano. Hufanyi hivyo wakati unaharibu kabisa upande mwingine. Hatutafuti kufanya hivyo. Lakini amedokeza kuwa operesheni za kijeshi za Marekani zinaweza kupunguzwa hivi karibuni. Katika ujumbe wake, Trump alisema tunakaribia sana kufikia malengo yetu tutakapofikiria kupunguza juhudi zetu kubwa za kijeshi Mashariki ya Kati dhidi ya utawala wa kigaidi wa Iran. Aliorodhesha malengo ya Marekani, alisema kwamba kwanza ni kudhoofisha kabisa uwezo wa makombora ya Iran pamoja na vizindua vyake vya kile ambacho kinahusiana navyo. Lakini pili, kuharibu msingi wa viwanda vya ulinzi wa Iran. Tatu, kuangamiza jeshi lake la wanamaji na anga ikiwemo silaha za kupambana na ndege. Nne, kutoruhusu kamwe Irani kufikia hata karibu uwezo wa nyuklia. Tano, kulinda kwa kiwango cha juu washirika wao waliopo Mashariki ya Kati. Na Pentagon imetuma meli tatu za kivita za ziada na maelfu ya wanamaji kwa maana wale Marines katika ukanda huo. Wakati huo huo, Iran imetoa onyo jipya la kupanua mashambulizi yake kulipiza kisasi nje ya mashirika ya nje ya Mashariki ya Kati. Na kwa mujibu wa taarifa, msemaji wake mkuu wa kijeshi General Abolfazl Shekarchi ameonya kuwa hifadhi za burudani, maeneo ya mapumziko na vivutio vya utalii duniani kote havitakuwa salama kwa maadui wa Iran. Tishio hili limeibua hofu ya uwezekano wa mashambulizi ya aina isiyo ya moja kwa moja nje ya ukanda wa Mashariki ya Kati. Hawa watu wanajiamini kupita maelezo wa Iran. Iran pia imeongeza mashambulizi dhidi ya miundombinu ya nishati katika nchi za Ghuba. Ripoti zinasema mawimbi mawili ya droni za Iran yalipiga kiwanda cha kusafisha mafuta cha Mina Al Ahmad nchini Kuwait mapema Ijumaa na kusababisha moto. Kiwanda hicho ni miongoni mwa viwanda vikubwa zaidi katika ukanda huo, kikiwa na uwezo wa kuchakata takriban mapipa 307,030 ya mafuta kwa siku. Wakati huo huo, Iran imeonya Falme za Kiarabu kuhusu uwezekano wa kulipiza kisasi. Katika taarifa, Teheran inasema italenga Ras Al Khaimah iwapo visiwa vya Iran katika Ghuba ya Uajemi vitashambuliwa tena kutoka eneo la UAE. Wakasema tunazionya Falme za Kiarabu iwamo uvamizi utajirudia kutoka katika ardhi ya nchi hiyo kuelekea visiwa vya Iran katika Ghuba ya Uajemi. Vikosi vya jeshi la Iran vitailenga Ras Al Khaimah kwa mashambulizi makali, alizungumza msemaji. Katika uwanja wa diplomasia, Araghchi amekosoa Uingereza kwa kuruhusu majeshi ya Marekani kutumia vituo vyake kufanya mashambulizi, akisema wengi wa wananchi wa Uingereza Hawataki kuhusika kwa namna yeyote ile katika vita vya hiari vya Israel na Marekani dhidi ya Iran. Anasema kwa kupuuza wananchi wake, Bwana Starmer anaweka maisha ya Waingereza hatarini kwa kuruhusu vituo vya Uingereza kutumika dhidi ya uchokozi wa Iran. Iran imesisitiza kuwa inachukua hatua za kujilinda, huku Abbas Araghchi akisema Iran itatumia haki yake ya kujilinda. Kwa upande mwingine, Iran imeashiria kuwa inaweza kuruhusu meli zenye uhusiano na Japani kupita katika mlango wa Hormuz, njia muhimu ya kimataifa ya usafirishaji wa mafuta, jambo ambalo linaonyesha uwepo wa mvutano huu kwenda katika eneo jingine. Awali, waziri mkuu wa Israel Netanyahu alidai kuwa mashambulizi ya pamoja ya Marekani na Israel yamedhoofisha kwa kiasi kikubwa uwezo wa kijeshi wa Iran. Akasema tunashinda na Iran inasambaratishwa. Ghala za makombora na droni za Iran zimedhoofishwa kwa kiwango kikubwa na zitaharibiwa kabisa. Lakini kadri Marekani wanavyotangaza kwamba Iran inaishiwa, ndivyo Iran inavyofanya mashambulizi katika maeneo ambayo Marekani pamoja na Israel wanayategemea. Na Rais wa Marekani Donald Trump alisema tunachoharibu sasa ni viwanda vinavyotengeneza vipuri vinavyounda makombora hayo. Tunatafuta kabisa na tutafuta kabisa msingi wao wa viwanda ambao hautawahi kuharibu, hatujawahi kuharibu mapema. Kwa upande mwingine, kampuni ya ulinzi ya Marekani RTX Corporation ilisema mapema mwaka huu kuwa kampuni tanzu yake ya Raytheon imesaini mikataba kadhaa ya muda mrefu na Wizara ya Ulinzi ya Marekani ili kupanua uzalishaji wa silaha muhimu ikiwemo makombora ya SM-3. Kampuni hiyo ilisema inapanga kuongeza mara mbili uzalishaji wa mifumo ya Tomahawk, AMRAAM, SM-3, SM-6, huku uzalishaji ukitarajiwa kuongezeka mara mbili hadi nne ya viwango vya sasa vilivyopo katika uzalishaji huo. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea katika eneo hilo. Hali sio nzuri sana. Tunaona mashambulizi ambayo yanaendelea katika maeneo mbalimbali, huku Iran wakiendelea kufanya mashambulizi au kupiga zile target ambazo inawezekana Marekani alikuwa hajazifikiria kabisa kabisa. Imagine leo anakwenda kushambulia kituo cha pamoja cha mataifa mawili na hali ni mbaya. Sasa hivi tumeona watu wengi sana ni kama wameanza kuhofia maisha yao. Tumeona taarifa ile ya yule waziri wa kule India ambaye ameamua kujiuzuru kutokana na kile ambacho anasema anaona hali inakuwa ni hatari sana. Waziri wa masuala ya usafirishaji anaitwa Laljit Singh Bhullar amejiuzuru leo Jumamosi kufuatia kile ambacho anasema ni hali ya sintofahamu ambayo inaendelea duniani, na hii inafuatia kile ambacho kinafanywa na hawa wa Iran. Hii Star Report. Sasa tuweke nukta kubwa hapa ya taarifa hii moja ndogo tu ambayo inahusiana na kile ambacho Marekani walikizungumza. Mtakumbuka niliwadokezea kwamba Marekani imesema inaondoa vikwazo katika mafuta ya Iran na zile meli zote ambazo zipo baharini. Sasa baada ya Marekani kutangaza hivyo ni kwamba Marekani wamesema wanatoa siku 30 ambazo zitakuwa ni za kuruhusu meli zenye mafuta pamoja na mafuta kuuzwa ya Iran hadi kufikia mwezi April tarehe 19. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Marekani, ambapo amesema wanafanya usitishaji wa muda wa vikwazo kwa ajili ya angalau kulegeza kidogo ukali wa bei za mafuta ambao umepanga. Kwa mujibu wa taarifa ya Scott Bessent ambaye alizungumza, alisema kwamba hii itapelekea mapipa kama milioni 140 ambayo sasa yatakwenda katika maeneo mbalimbali duniani. Na alisema usitishaji huu wa muda mfupi ni very strictly limited kwa mafuta ambayo tayari yameanza kusafirishwa, lakini haitaruhusiwa kununuliwa mafuta mengine ambayo bado yapo viwandani.
Na ifahamike sasa hivi tunapozungumza pipa moja la mafuta ya ambayo yani mafuta ambayo ni mafuta ghafi linafikia dola 70 mpaka dola 119, jambo ambalo halikuwahi kutokea hapo mapema. Kwa hiyo Wamarekani na wenyewe wamegundua hali si shwari, wameamua kuweka hizo siku 30 kwa ajili ya watu waweze kupata hiyo huduma ya mafuta pamoja na mambo mengine.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.